Dad, I think you know very well.
Mbona hata kunipigia simu, hata kama sikuenda, mbona hukunipigia simu?
Unajua vizuri hiyo matanga ilikuwa ni yako, si yangu peke yangu.
Na mbona hukunipigia simu? Ni matanga yangu.
Kwani ule mwenye alikuwa amelala alikuwa ni mtoto wangu?
Kama ni matanga yangu, mbona mlikataza kuenda kama ni matanga yangu?
Haukukataza kuenda, uliambiwa ukuje na means yako because hiyo gari ni hao ndo walichanga.
Oh, saa kukuja ni sawa, nikuja na mini yangu na pesa gari inaenda na bila watu.
Ilikuwa imejaa, ile gari ilikuwa imejaa kwa sababu list ilikuwa inasema ni watu fulani.
Hata kama ilikuwa imejaa, nani alifaa apande kwa gari ya kwanza?
Sasa ungekalia wapi?
Kama ilikuwa imejaa.
Dad, wewe unajua vizuri hiyo gari hata hujui venye imefika. Wewe mwenyewe hujui venye hiyo gari ilifika. Hujui kabisa.
Sasa nilikuwa nakuja kufanya nini nyumbani?
Si ungekuja na means zako.
Na nani alikupatia ruhusa ya kuchukua ng'ombe?
Hello guys, hello wapendwa, hello family, hello members. Welcome back again to my YouTube channel at Collins Vevo. I thank you all for everything that you have done. Manze nawashukuru sana. Nawashukuru kwa upendo wenu, nashukuru for the love that you guys have given me. And nilikuwa nimefanya everything ika goes well as planned. Manze, thanks to Maulana na kuyuswa tuka nyinyi kunisaidia, kwa sababu kama sio nyinyi at least singefika mahali penye nimefika. So far everything it was very fantastic. So wapendwa na my family members, na washukuru sana for the love, washukuru sana. And before we move on deeply in that, na request tu we end up hivyo subscribe, share na utabarikiwa sana. Bonyeza hiyo kitu hapo hivyo, subscribe no share no bonyeza hiyo kitu hapo hivyo please, utabarikiwa sana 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 for that. And venye nilikuwa home vitu zilikuwa very fine, even though my dad hakushow up, but it's okay. Mi bora tu nilikuwa nadai tu vitu zikuwe fine venye zilikuwa zinafaa kuwa fine, because ilikuwa ni lazima ningefanya hivyo, lazima ningemleia rest na lazima ningefanya vitu zenye zingefaa zifanywe, kwa sababu mwenye angefaa kuja tusimamie kama the owner of the place hakufika, mzazi wangu hakufika. I was so shocked, but it's okay. Me, I do understand the reason why. Maybe alikuwa amejam, but it's okay to me. Mi nasema tu ni sawa. So nimeona macall zake amenipigia pigia, but singeweza receive kwa sababu sitaki tu crash naye kwa simu sana sana sana, but ni sawa, mi kwangu sina shida naye. So nashukuru sana wale wasee wenye walikuja tukaenda nao pamoja, kwa sababu walinisaidia sana, wali stand with me, at least nilifeel like siko lonely. Manze, kukua in that situation na unajipata uko peke yako huanga very hard na very painful, but nashukuru sana at least kulikuwa na watu wawili watatu wenye walikuwa kando yangu, wenye walikuwa wanani comfort, wenye walikuwa wananiambia wana feel my pain, and thank God for everything was very fine. Kenye ilikuwa inanishtua ni venye nitafanya mzazi wangu, kwa sababu nashindwa kama yeye ni mwenye hiyo place na anakosea kukuja. So it's okay, I do understand the situation, mi sina shida because yeye hujifanya dume kila mahali, so na yeye ndio dume wa hiyo place yake, so mi sina shida na hiyo, sina shida kabisa. So nashukuru sana, nashukuru sana wasee wenye walinisaidia na nashukuru ndio huu pia hata sijashika simu hata yake hata moja. Dad, hey, dad, poa sana.
Huko?
Niko.
Unaendeleaje?
Sasa hii na recover, niko sawa. Sasa hizi niko sawa.
Na shida ni nini? Mbona nimeshinda nikupigia simu hupatikani kwa simu? Mara napiga na ushiki.
Sasa dad, unajua vizuri hiyo uchovu na aswa vitu zenye najua nataka kuniuliza, hatungeweza ongea kwa simu.
Uchovu tangu utoke nyumbani sasa ni siku ngapi? Nakupigia simu hauchukui simu yangu.
Sasa hii ni siku mbili tu, siku mbili.
Unaona? Hauchukui simu yangu kwa nini? Ama hizi maneno nasikia sijui ilifanyika huko ni ya ukweli ama ni nini?
Maneno gani ilifanyika yenye ulisikia?
Wewe kwanza mbona huchukui simu yangu kama kuna shida?
Sasa dad, unanipigia wakati yenye nalala, nilikuwa nalala.
Unalala usiku na mchana?
Si ndio nilikuwa nimechoka dad. Unadhani kufanya hiyo shughuli yote hiyo for like one week kama ulali?
Kwani kushika tu simu kuongea tu inachukua dakika ngapi?
Ninachukua how long?
Sasa na we dad, kwanza before unipigie simu, unanipigia simu, si ungekuwa na mimi huko hivyo? Eh?
Nikuwe na wewe kufanya nini huko? Na ile aibu mlinionyesha huko.
Dad, I think you know very well, unajua vizuri hiyo matanga ilikuwa ni yako, si yangu peke yangu.
Mbona hata kunipigia simu, hata kama sikuenda, mbona hukunipigia simu? Na mbona hukunipigia simu? Ni matanga yangu.
Kwani ule mwenye alikuwa amelala alikuwa ni mtoto wangu?
Kama ni matanga yangu, mbona mlikataza kuenda? Kama ni matanga yangu.
Haukukatazwa kuenda, uliambiwa ukuje na means yako because hiyo gari ni hao ndo walichanga.
Oh, saa kukuja ni sawa, nikuja na mini yangu na pesa gari inaenda na bila watu.
Ilikuwa imejaa, ile gari ilikuwa imejaa kwa sababu list ilikuwa inasema ni watu fulani.
Hata kama ilikuwa imejaa, nani alifaa apande kwa gari ya kwanza?
Sasa ungekalia wapi?
Kama ilikuwa imejaa.
Dad, wewe unajua vizuri hiyo gari hata hujui venye imefika. Wewe mwenyewe hujui venye hiyo gari ilifika. Hujui kabisa.
Sasa nilikuwa nakuja kufanya nini nyumbani?
Si ungekuja na means zako.
Na nani alikupatia ruhusa ya kuchukua ng'ombe ile nimekuwa nikifuga nyumbani, unaenda unachinjia marafiki wako?
Ng'ombe lazima ingechinjwa, hata unajua lazima ingechinjwa.
Unawachinjia kama kina nani? Ni nini faida gani walikuleta kwa huko, walileta huko nyumbani?
Sasa tungekosa kuchinja ng'ombe watu wakae njaa hadi warudi kama wako njaa?
Mbona huwezi tafuta yako ile yangu nimeshinda nikifuga huko ndio unatumia kwa nini?
Dad, unajua vizuri tulikuwa tunajaribu kuchanga pesa, hatukuwa na anything. Enye ilikuwa nayo ni transport tu ya kutoa body hapa hadi huko, chakula tukuwa nayo.
Sasa ile kitu muhimu mi nataka ng'ombe yangu, alafu nimesikia kuna viti pia walivunja huko, hizo viti nataka ikuwe replaced.
Hey, dad.
Unaona?
Ni mtoto wako ule alikuwa anazikwa.
Hakuna kitu yote nilipata kwa njia rahisi huko. Unaona? Hii zote unaona nikishinda nikitafuta huko na napeleka nyumbani, wewe unachukua wale umerokota rokota town atu wanakusindikiza nyumbani. Alafu wanaharibu vitu zangu mpaka unawachinjia ng'ombe yangu.
Dad, unajua vizuri ule ni mtoto wako alikuwa ameenda kulazwa, si ati ni jirani, chochote chenye.
Hiyo ni ujinga gani hiyo? Na sasa hata kama ni kuenda nyumbani, ni nini nilikuwa naenda kufanya huko ya maana?
Sasa ungesimamia, ungekuwa na asu hata place ya kuzika ni si mimi ndo na point nasema ati tumlaze hapa.
Bora si mlifika nyumbani.
Na wewe ndio ungefaa utuambie ati tumlaze hapa.
Unaona? Kwani ilikuwa lazima hao wakule? Ndio mpaka uchinje ng'ombe yangu. Ilikuwa lazima.
Dad, kutoka hapa Nairobi hadi huko Kisumu.
Siku hizi kuna packed food, mungebeba chakula yenu muende nayo.
Hey, dad, hiyo ni gani sasa tena? Tubebe chakula kutoka Nairobi kwenda nayo huko.
Ama mungeoda kwa hoteli wamuletee chakula. Nani alipatia ruhusa? Unaona hizi tabia zako za ujinga ndio nimstakanga.
Sasa kuoda chakula kwa hoteli, hey, dad, hapana, ufanyangi vizuri haki ya Mungu. Kuoda chakula kwa hoteli, tunaoda aje chakula kwa hoteli? Na unajua vizuri that hata pesa ya hii ya gari ilikuwa tumeless, hatukukuwa hata na pesa ya kutosha.
Imelesa aje gari inaweza toka hapa Nairobi na mwili kama bado pesa haijatosha.
Ile pesa ilikuwa imekuwa less. Ni mwenye alikuwa ananipeleka alikuwa tu ni rafiki. Alinisaidia kama tu mtu ananijua.
Sasa kuchinja ng'ombe yangu huko ndio ilifanya pesa ikatosha ama ni nini?
Chakula lazima watu wangekula. Lazima, hapo hakuna option nyingine.
Sikatai, na nani alikupatia ruhusa uchukue ile ng'ombe yangu ile nimekuwa nimeshubuka nyumbani?
Sasa ningefanya nini?
Nani alikupatia ruhusa?
Ningefanya nini? Ningefanya nini?
Hiyo ni kitu ya kuniuliza kweli?
Ningeangalia tu watu tu hivi na njaa tu wamekaa tu hapo. Wamekaa tu hapo na njaa.
Hao walienda kukula ama walienda mazishi? Walienda kukula ama walienda mazishi?
Sasa hata kama walienda mazishi dad, siku mbili, siku mbili.
Wakati wa corona watu wako wanakula. Unaona?
Hiyo ni wakati wa corona. Sasa hizi watu lazima wazi.
Sisi watu waendelee hivyo, watu waendelee, sio lazima watu wakule kwa matanga.
Sasa dad, unataka kuweka wakati wa corona kwa hii life ya saa hizi.
Hiyo ng'ombe hata ningeuza nipeleke na mtoto shule. Unaona? Watu wana adapt maisha vile iko.
Dad.
You change with the changes. Hao lazima kuenda huko lazima wakule. Hiyo ng'ombe ingetosa kukuli nini? Kulipia mtoto school fee.
Sasa mtoto school fees, lakini hiyo ng'ombe ingeweza saidia mtoto wako mwenye analazwa.
Huyo ni mtu ameshakufa. Nilishakwambia wacha wale wamekufa wapumzike kwa amani. Hausikii?
Ati mtu mwenye ashakufa. Unaita mtoto wako ati huyo ni mtu mwenye ashakufa.
Sasa ni mtoto wangu na wakati nilikuwa nakataza mwachane, sasa hivi huko unasijua ni mtoto wangu.
Na si ndio hiyo sasa ishafanyika. Sasa hizi kwa niko naye.
Unaona?
Sasa niko naye.
Mimi ile kitu mimi nimetaka kuja kutoka kwako, nimeshinda nikutafuta. Hiyo ng'ombe itapata namna gani?
Ni sawa.
Na hizo vitu walivunja huko zitarudishwa aje?
Ng'ombe si shida. Ng'ombe si shida. Hiyo nitaomba Mungu. Bora niko mzima venye sasa niko mzima, hizo vitu haziko nitatimiza.
Kama utaona mbona huko omba, kwani Mungu wako anafanyanga tu kazi za ile umeshaharibu vitu zangu. Mbona haikufanya kazi kabla?
Hapana, hapana dad, wacha.
Ama ni Mungu gani wewe unaomba wewe?
Hapana.
Mungu gani?
Collins, tafadhali nisaidie Collins.
Sasa hizi nini tena umeleta hapa?
Collins nisaidie tafadhali.
Na si tulikuwa nini ni mbaya?
Bwanangu ananikimbiza Collins.
Ni nini hizi tena?
Bwanako anakukimbiza sasa saa hizi.
Haki walai ile matanga ya Moniki inaniletea ngori kwa ndoa yangu Collins.
Huyu Collins, huyu.
Collins tafadhali nisaidie.
Si huyu ndiye alikataza kuingia kwa gari.
Ah, mzae toka hapa.
Anakuja hata nyumba yako imeharibika.
Mzae unajua utanisaidia.
Nilijua na sababu nilikwambia sitaki kwenda huko.
Toka. Toka mzae.
Sasa mnajuana kwa hivyo.
Ona hizo ujinga umeleta hapa.
Nisaidie. Nisaidie Collins tafadhali please.
Hii wewe utabaki na shida mpaka ile siku utakufa wewe.
Please twende uongee na baba nani. Please.
Sawa
Jinga
Twende uongee na
basi.
nyinyi.
Dad,
Boni haki walai.
Bafu. Naenda kufanya hii ni nini
unaenda wapi wewe?
Please.
umeleta hii?
Sasa
Achana na yeye, ndoa yangu inaharibika please.
Umetokelezea wapi hiyo? What is this?
Twende.
na simu mlikuwa na yeye, kwani wewe
Nonsense.
Hapana.
Muendelee na hizo jinga zenu
umerudi lini?
Nirudi
hizo. Na mimi
Dad, ongoja.
bye.
nataka nitarudi hapa.
Walai twende, ndoa yangu inaharibika, achana na huyu mzee aende.
Upate pesa kununua ng'ombe ingine. Kwenda huko.
Ah.
Ng'ombe, we pia na we.
Collins tafadhali tuende. Tuende kai.
Ongoja hapa, ni nini we pia na wewe hata unani confuse. Ni nini inafanyika?
Collins, jana nilirudi.
Ulirudi jana na watu walirudi Wednesday.
Ai, watu wa matango waliniambia nioshe vyombo. Sijui ni mimi ndo nilikula sana Collins.
Ah, hapana, si mimi ndo nilikuwa nyumbani.
Please, please, please ona, cheki, cheki, please. Twende uongee naye. Tafadhali. Twende tu. Please, twende. I beg. Twende, twende, please.
Ah, okay, ongoja. Nenda kuongea naye ni kwanza ni yako kwa muda gani? Umejamii bia ndio nimetoka kuongea na mzazi wangu, mimi nimechoka.
Hakuna cha mood.
Wewe ulienda wapi?
Tafadhali, Collins nisaidie. Nilikuwa kwa matanga kwa Monica.
Ulienda wapi? Ndio najua, lakini watu walitoka Wednesday. Kutoka Wednesday hadi leo Monday.
Sijui ni shetani gani liniingilia Collins. Tafadhali nisaidie. Nisaidie Collins, ndoa yangu inaharibika na sitaki iharibike Collins.
Ni sawa, ni sawa basi tulia. Tulia kwanza. Ako wapi? Ako wapi yeye mwenyewe?
Ako kwa hao.
Ako kwa nyumba.
Eh.
Sasa kuna kuuliza alifanya nini? Umefanya nini ndio umefika hadi wakati yenye
Huyu bado ako hapa.
ni nini mbaya tena bro?
Huyu bado ako hapa.
Jirani nikongoja, usimpige, tulia, tulia.
Collins. Huyu bado ako hapa.
Msipigane tafadhali jirani.
Ah ah, huyu bado ako hapa.
Collins tafadhali nisaidie.
Wewe nimekwambiaje?
Ongoja, ngoja, tulia.
Collins tafadhali nisaidie.
Nimekwambiaje kwa nyumba?
Usimpige.
Sitaki kukuona hapa. Mimi hapa sitaki kukuona.
Na ni nini wewe umefanya?
Collins tafadhali nisaidie.
Unajua Collins, mimi sitaki kumuona huyu hapa.
Wewe ongoja, ni nini imefanyika?
Huyu hapa sitaki kumuona, unasikia?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, sawa.
Sitaki kumuona. Chukua vitu zako uende. Unaona? Huyu udem alishaenda matanga, una get?
Eh, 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 mbili.
Ha? Si mlienda nyote? Nikatoka mimi huko. Nikakuja. Huyu akabaki huko. Wiki ngapi? Wenzake walikuja lini? One week.
Walisharudi kitambo.
Alikuwa anafanya nini huko? Sitaki kukuona wewe.
Nani
Collins unajua?
Sitaki kukuona wewe.
ongoja, hapana, vita vita na isaidi.
Unasikia?
Nauliza tu kwa upole. Ni nini wewe tulirudi lini?
Unasikia? Ulisikia?
Eh?
Nilirudi jana Collins.
Nimekwambia aje kwa nyumba.
Umerudi jana tangu last long.
Akibaba nisamehe, Boni nisamehe, please, please, Boni nisamehe.
Hapana, hapana, sitaki msamaha. Huyu mwanamke nimechoka na yeye, unasikia?
Ni nini?
Nimechoka na yeye. Ona vita amenifanyia kwa nyumba, mimi nimechoka bro.
Sasa angalia venye analia mbele yako. Eh. Mpaka mtu analia hivi mbele yako.
Nimechoka. Hapana, hebu ngoje naenda kuchukua mizigo yake.
Ongoja, hapana, usilie haki ya Mungu, haki hapana.
Sitaki na yeye. Anakuchukua mizigo yako na unaenda kwenu.
Boni, Boni, ongoja, ongoja.
Unasikia? Unaenda kwenu. Mimi nimechoka na wewe.
Haiendangi hivyo Boni. We ni nini mbaya aswa, ni nini wewe?
Unajua venye nilitoka matanga, sijui hata nilienda wapi.
Eh. Haujui unawezaje kosa kujua penye ulienda wewe?
Chukua mizigo yako.
Ah, ah, Boni, ongoja, ongoja, hapana.
Na sitaki kukuona kwa hii nyumba, unasikia?
Bibi, hii si maisha.
Sitaki kukuona kwa hii nyumba. Haya, uende huko.
Collins ongea na
Ongoja, hapana.
Sitaki kukuona kwa hii nyumba.
Ah, we ni nini sasa wewe?
Eh.
Sasa utakuwa unalia hapa hivi. We Boni, Boni, nauliza.
Mimi sitaki. Nini ni mbaya?
Sasa utamfukuza hivi mbele na watoto utabakisha wapi wewe? Na unajua vizuri uko na mtoto.
Acha tu nibaki na mtoto wangu. Acha tu nibaki na mtoto wangu, unasikia? Lakini huyu hapana.
Boni nisaidie.
Ah ah.
Hapana Boni, wacha kufanya hivyo.
Mimi sitaki hizi madrama zake, nimechoka na hii madrama.
Ni matanga, okay sawa, mambo iendangi hivyo.
Unaona? Ona kwa nyumba udem ananidharau wingi, unasikia?
Eh. Eh.
Eh, mimi nimechoka na hizo madharau, unaona? Na sitaweza vumilia hizo vitu zote. Unasikia?
Sitakudharau tena Boni.
Akiwe please.
Singeweza kuvumilia hizo vitu zote.
Hapana, mnafanya nasikia
Boni sitakudharau
Acha tu
uchungu hapa hivi
tena
nikae hivyo.
na tumetoka tu matanga tu sahii.
lai. Boni nimechange.
Wewe ndio fundisho na wazazi wako jinsi tukuje kuishi na watu huku.
Boni nimechange.
Ongoja, ongoja.
Mimi sitaki.
Collins ongea na Boni.
Sawa, swali tu ni simple. Ulikuwa wapi we pia na we hata kana naongea na yeye?
Mimi sitaki.
Wiki moja.
Muulize alikuwa wapi?
Venye
Muulize alikuwa wapi? Na wenzake walikuja lini? Muulize. Alikuwa wapi?
After matanga
Unajua sasa hii nimepitia simu yake nimeona vitu ngapi wewe?
Eh.
Ha? Hebu muulize alikuwa wapi?
Ongoja, ongoja isifike hapo.
ni shetani ndiliniiba.
Muulize alikuwa wapi?
Ni shetani ndiliniiba
Okay, sawa Boni,
Unasikia venye anasema huyu?
Boni.
Boni.
Unasikia
Boni ni shetani
Tuonge ni
hii nguruwe venye anasema hii?
ndiliniiba.
sawa, sawa, sawa. Sijui mambo ya shetani na ingi.
Boni.
Kila kitu mnaekeleanga shetani, hata place shetani hayuko.
Boni shetani
Unasikia sasa shetani mgani huyo?
Lakini ongoja.
ndiliniiba.
Ha?
Na ongoja, ongoja.
Boni nisamee.
Ongoja mama. Jirani yangu please, naomba tu. Kama inawezekana tu tulie tu kidogo ili tutengeneze hii maneno.
Tunatengeneza maneno aje bana. Ameenda matanga wiki 2, wenzake wamekuja one week ago.
Boni nisamee.
Watu nao walitoka tu in the next 2 days.
Sitarudia tena.
Mimi ndo nilibaki nyuma.
Ameniacha na mtoto hapa, mimi anafanya vitu zote kwa nyumba, mimi nimekosa hata kwenda job.
Ai.
Anafanyanga vitu zake kwa nyumba hapa.
Boni nisamee.
Zenye hazieleweki.
Boni nisamee.
Okay, fanya hivi. Fanya hivi.
Nikienda ku lose job mtoto wangu atakula nini?
Fanya hivi Boni, sikiza.
Boni nisamee.
Tujaribu tusikie side yake tu kwanza juu sijui ni nini mbaya.
Boni nisamee.
Anaongea nini? Anaongea nini yenye mimi nitasikia?
Juu saa ingine anaweza kuwa alikuwa ameenda place important, sijui ni nini mbaya. Tusikie tu side yake, pande yake pia ni binadamu.
Yeye atasema nini? Hana cha kuniambia huyu.
Ongoja, usilie, usilie. Okay guys, you can just keep on subscribing and wacha kwanza tuangalie ni nini mbaya. Please usilie please. Till we meet again.